Rais wa Burkina Faso kwa tunaweza kusema nyumbani kwa kina Aziz Ki, mmoja kati ya wachezaji ambao ni maarufu hapa Tanzania, Ibrahim ametoa taarifa na kubadilisha baadhi ya sheria ambazo zinawahusu wafungwa wa kule, na sheria ambayo ameibadilisha ni sheria ya ile ambayo tunaionaga labda mtu akihukumiwa miaka 30 jela, miaka 15 jela, inabidi aitumikie mpaka miaka hiyo iishe, ama miaka 20 whatever. Amekuja kubadilisha kwa ajenda ya kusema kwamba miaka ya mtu itapungua ama kifungo chake mtu kitapungua kulingana na kazi ambazo anazifanya akiwa amefungiwa kule jela. Kwa mfano akanasema kwamba mfungwa akiwa analima kwa mwezi anakuwa amepunguza miezi 3 ya kifungo chake. Akiwa analima kwa mwezi mzima atakuwa amepunguza miezi 3 ya kifungo chake. Si unanielewa vizuri? So hii inatupa picha kwamba anasema kwamba Afrika inabidi tuwe na mila na desturi zetu ambazo inabidi tuwe tunazifanya, kwa sababu ukiangalia sheria na mamlaka na namna ambavyo tunaendesha nchi ni bado tuko kwenye zile mambo ya kikoloni. Sasa lazima Afrika kama Afrika, huwezi mtu kumweka mtu jela miaka 30 milele na vitu kama hivyo, au maisha na vitu kama hivyo. So lazima watu wafanye activities ili ituinue kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndicho ambacho Ibrahim alikuwa anakizungumzia, rais wa Burkina Faso. Sasa kwa hii wafungwa wamefurahi kweli kweli, na ni kama njia ya kuwabusti watu kufanya kazi, kwa sababu ukitazama vizuri kama wafungwa watakuwa wanalima, means ni kwamba taifa litakuwa linajipatia chakula, kwa sababu mashamba ni ya serikali, na mkulima atakuwa analima kwa kuamini kwamba kwa mwezi atakuwa anapunguzwa miezi 3 kwenye kila mwezi ambao anafanya kazi. Kwa hiyo kwake yeye itakuwa ni rahisi sana kupambana ili kurudi kwenye mstari uliokuwa sawa. Lakini watu wengi wameweza kuiuliza hii sheria inaweza kuwa nzuri ama sio nzuri, lakini kwa viongozi wengi na baadhi ya watu wengi wa Afrika wameona kwamba ni nzuri na inafaa kuigwa kwa viongozi wengine, kwa sababu sisi kama wa Afrika inabidi tufuate mila na desturi zetu na sio kufuatilia sheria za kikoloni, na bado tuna ule ukoloni. So imekuwa ni kama mfano kwa viongozi wengine ambao wanaitazama, wanaongoza nchi za Kiafrika kwamba hili swala la wafungwa kukaa milele inaipa affect familia, watu na vitu kama hivyo. Lakini watu wakiwa wanafanya kazi, ukiwa unafanya kazi unapunguza miaka yako, basi ni rahisi nchi kuendelea.